Serikali inaendeleza shughuli za ugavi wa chakula kwenye maeneo mengi mwa kaunti hii, lakini wakazi wengi hawajafurahia jinsi shughuli hiyo inavyoendelezwa. Kulingana na wakazi, mbinu ambayo serikali imebuni kuwapa wakazi msaada inasababisha wengi kukosa msaada huo. Kwa mfano, mmoja anastahili awe na kitambulisho, lakini wakazi wengi katika eneo hili hawana vitambulisho.
Chakula hii tunapata shida sasa, hata kama mimi sina kitambulisho sipati, nena mwaka 70, nena wajukuu itawapeleka wapi? Na korona ndiyo hiyo itafanya nini?
Uhuru Kenyatta ajue ya kwamba alikuja hapa, ajue ya kwamba sisi tuko kwa silamu, tuko na njaa, tunataka chakula, tupatiwe chakula.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa eneo hili Eric Wafula ameitaka serikali kutafuta mbinu mpya ya kuwasaidia wakazi wakati huu wa janga la korona, kwani sio wote wanaomiliki vitambulisho wakati huu.
Kwa sababu nafasi munaona ni kama hakuna. Na hii chakula nilikuwa nimesema kila mtu ameandikwa. Mimi nilikuwa natarajia chief wetu, vile tulikuwa tumeelezana na county commissioner, tuweke kila kwa nyumba. Hata mungekuwa mnastahili kuja hapa. Hii chakula ilikuwa inatakana ikifika hapa, kila mtu asimame kwa nyumba yake apewe chakula yake.
Ni mpango ambao utaendelea kwa zaidi ya wiki 2 zijazo ili kuhakikisha wakazi wanapata chakula. George Njoroge, K24, saa 1.